Info Channel. Subscribe now.
Yes bana, mtangazaji wa Crown Media Mwijaku ameamua kuingilia kati ugomvi ambao unaendelea kupitia mitandao ya kijamii baina ya mwanadada Maimartha Jesse lakini pia na mmiliki wa Manara TV Haji Sunday Manara, ambapo tunafahamu kumekuwa na kutoleana maneno kupitia mitandao ya kijamii baina ya wawili hawa hapa, huku Manara akienda mbali zaidi na kufikia hatua ya kutaka kwenda kumshtaki polisi Maimartha Jesse kwa kile ambacho anazungumza kwamba amekuwa akipotosha umma kwa zile taarifa ambazo amekuwa akizitoa za familia yake nyingi ambazo Manara amezituhumu kwamba ni taarifa za uongo, kitu ambacho kimemkasirisha Manara na kuamua kumvutia waya Maimartha Jesse na kumtaka tu aachane na familia yake, la sivyo atampeleka katika hatua za kisheria. Hili ni moja jambo ambalo linaendelea sana kupitia mitandao ya kijamii, na utakumbuka kuhusiana na zile taarifa ambazo Maimartha Jesse alizileta kupitia mitandao ya kijamii kuhusiana na Dulla Makabila, lakini pia na mke wa Zailisa kulala siku moja, kitu ambacho ndo kinazungumzwa kwamba kilimkasirisha Haji Sunday Manara na kuamua kuchafuka kupitia mitandao ya kijamii. Unafahamu kuhusiana na simu ambayo Manara alimpigia Maimartha Jesse na kumpa onyo kwamba aendelee na mambo yake, aachane kabisa na familia ya Haji Sunday Manara, kwa sababu Haji Sunday Manara uwezo wa kumpoteza kabisa katika ramani Haji Sunday Manara anao. Na akiendelea kuzungumzia kuhusiana na hizi taarifa ambazo kwa Haji Sunday Manara kwake anaona kama ni taarifa za uzushi, basi Haji Sunday Manara yupo tayari kwenda katika ule upande wa kisheria. Kitu ambacho Mwijaku bwana leo ameamua kuingilia kati na kumpa moyo Maimartha Jesse kwa kile ambacho anakifanya. Kwanza Mwijaku ameanza kwa kumpongeza kwamba anafanya kitu kizuri kuhakikisha kwamba analeta taarifa kwa watu ambao wanahitaji kupata taarifa akiwa kama journalist, lakini pia akamtaka kwamba asikatishwe tamaa na maneno ya Haji Sunday Manara kwa sababu anaamini kwamba kitu anachokifanya Maimartha ni kitu ambacho kinafuata zile ethic, lakini pia anao uwezo wa kufanya kwa sababu yeye ni mwandishi. Sasa Mwijaku akaenda mbali zaidi na kusema kwamba usimwogope bwana yule mzungu. Si unajua moja ya jina ambalo Mwijaku amembatiza Haji Sunday Manara ni mzungu. So Mwijaku bwana amezungumza kwamba msimwogope, sijui unanielewa, na kama akikuletea noma anytime ni stue tu, mimi nitaweza kuvaa sasa ugomvi na kubato naye. Takumbuka kuhusiana na kutokuelewana kati ya Mwijaku lakini pia na Haji Sunday Manara ni moja kati ya mambo ambayo amekuwa akizungumzwa sana kupitia mitandao ya kijamii. Wamekuwa ni wawili ambao azivi kutokana na kuna kipindi ambapo Mwijaku walishawahi kutoleana mbovu na Haji Sunday Manara, na sababu ilianzia pale exclusive interview ya Engineer Hersi ambayo alifanya na Wasafi Media, na aliuliza swali kwamba kati ya Ally Kamwe na Haji Sunday Manara ni nani ambaye unamtambua kama afisa habari Young Africans? Engineer Hersi alisema kwamba anamtambua Ally Kamwe kama ndo afisa habari wa Young Africans. Kwa upande wa Haji Sunday Manara, yeye anamtambua kama ni mwanachama wa Young Africans, kitu ambacho Haji Sunday Manara alireact negative kupitia mitandao ya kijamii na kuzungumza mambo mengi na kudai kwamba kwanza yeye na Engineer Hersi hawana ukaribu kivile, kitu ambacho Mwijaku bwana akaja kumvaa sasa Haji Sunday Manara kumuona kwamba unamdharau vipi Engineer Hersi. So ugomvi kati ya Mwijaku na Haji Sunday Manara ndio umeanzia hapo. Wakati awali tunafahamu walikuwa ni mabesti sana, alikuwa matukio ya Haji Sunday Manara, Mwijaku anatokea anapata mialiko, lakini sasa hivi bwana kwenye matukio ya Haji Sunday Manara imekuwa ni ngumu sana kumuona Mwijaku kwa sababu Haji Sunday Manara imekuwa ni ngumu kumpatia mialiko Mwijaku kwa sababu anaona kama ni mtu ambaye amekuwa akimpinga katika matukio yake mbali mbali. Sasa kwa hili la Maimartha Jesse na Haji Sunday Manara ni kama vile Maimartha Jesse ameshapata mtetezi ambaye ni Mwijaku. Tusubirie kwa upande wa Haji Sunday Manara, je, naye atapata mtetezi ama atapata watu ambao watamuunga mkono kuhusiana na ugomvi ambao unaendelea? Lakini tunamwona Doto Magari akiwa ni upande wa Haji Sunday Manara, lakini Doto naye imekuwa ni ngumu sana kuingilia ingilia sana kwenye haya maugomvi. Yaani ni mtu ambaye sio kuingilia sana kwenye maugomvi ya Manara na watu wengine.
So tofauti na Mwijaku ambaye ni mtu ambaye amekuwa akivaa sana ugomvi ama ule utata wa watu. Utakumbuka kipindi ambapo kulikuwa kuna kutokuelewana kati ya Alikiba na Master J. Tulimwona Mwijaku akamvaa Master J kwa sababu ule ulikuwa ni ugomvi wa Alikiba na Master J, lakini kutokana na Mwijaku ni mtu ambaye amezoeleka kuingilia yale maugomvi ya watu, so tukamwona naye akiingilia ule ugomvi na kuposti zile negative posti kuelekezwa kwa Master J, basi na kujua ugomvi wao ulianza wapi, nini sababu mpaka kupelekea vile. Yo, Mwijaku ni mtu aina hiyo, yani ni mtu ambaye amekuwa akiaminia sana katika kuingilia miugomvi ambayo haimuhusu. Mimi naitwa Jackson Jambele Bizman na kwa safi kabisa. Hii hapa inaitwa Gangana Info Channel. Endelea kutufuatilia kwa matukio mbalimbali, lakini zile taarifa mbalimbali ambazo zinaendelea kupitia mitandao ya kijamii.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.